Enyewe ni asanti. Kenya mzima nimeona kwa sasa imeweza kushika Ruto must go Sifuna, Ruto must go Sifuna. Acha kwa sasa tuweze kuangazia yale ambayo Rigathi Gachagua ameweza kuyanena kuhusu Edwin Sifuna na kusimama kwake 2027, kama atawezana ama hatawezana. Kwa sasa naweza kukuomba mtazamaji uweze kunilike hii video, click hiyo kakitu na cash sign kinakaa hivi, uweze kunilike hii video, uweze pia kusubscribe, click hapo chini hapa kuna mahali kumeandikwa subscribe hapo, then comment or share this video, na Mungu ataweza kukubariki na utaweza kuniwezesha kufika target ya 1000 subscribers within this week, na Mungu ataweza kukubariki. Tumeweza kuona ya kwamba jana Rigathi Gachagua akiwa katika interview yake hapo Karen usiku wa kitu saa 3 hapo usiku, ameweza kuongelelewa na kuulizwa maswali kuhusu Edwin Sifuna, kwa sababu Rigathi Gachagua ameweza kuulizwa do you support uongozi wa vijana ama youthful people? Amesema hiyo ndio sasa kwake anajivunia kwa sababu katika DCP na uongozi wake ameweza kuzingirwa na vijana akina Methu, akina Wathang'wa, akina watu wengi anaweza kuongelelea hapo, sitaweza kuwataja wote, lakini ameulizwa swali kuu, will you support Edwin Sifuna kama yeye ndiye atakuwa anapendwa na watu zaidi na ataweza kusimamishwa kama presidential candidate 2027? A simple question, Gachagua said, yes, I will support Sifuna. Mbona nisiweze kumsupport? Na he is one of my mentors, wenye mimi nimeweza kumentor. So Edwin Sifuna naye tumeweza kuona jana wameweza kukutana na kina Matiang'i na hiyo Linda Mwananchi Brigade wameweza kumtembelea Matiang'i nyumbani kwake Karen. Tumeweza kuongelea kwa hiyo video imeweza kupita hapo. Tafadhali nenda watch na uweze kulike na pia uweze kusubscribe. Hebu tumsikize Rigathi Gachagua kwanza akiulizwa vile ambavyo ataweza kumsupport Edwin Sifuna.
Since you're so enthusiastic about youthful leadership, there's some who are saying that Edwin Sifuna, the Nairobi senator, is putting the cart before the horse. Masaa yake bado.
No.
The others who are saying he has proved himself.
no. I am telling Edwin Sifuna not to listen to that nonsense. Edwin Sifuna, please pursue your dream. All dreams are valid. In fact, that is one young man, if given the opportunity, I would also like to mentor. Among my guys, I'm telling you, Rogers, let's be honest.
Would you support a Sifuna ticket?
Yeah, Why not?
Okay.
I am a kind of a person who is so genuine. You know, Kenyans say Riggy G is a truthful man. I am one leader who is not threatened by youthful people. The kind of Methu, Karungo, Jerry, the people I have mentored, not many leaders would agree. They would feel threatened. Leaving that campaign to my young leaders to take credit shows that Rigathi Gachagua does not feel threatened by young people. And I will never stifle growth of young leadership. I want to encourage Edwin Sifuna, Akina John Methu, Jane Njeri, Karungo Thang'wa, Cleophas Malala, Babu Owino, all these youthful people. Please, the time is now. Let people not tell you that you are leaders of tomorrow. No, no, no. Don't listen to that nonsense. The time is now. I look forward to sitting with Edwin Sifuna and listen to him. I've sat with Babu. I've listened to those young people. I've sat with people that I work closely with. I believe that the greatest resource for our country is our youthful population. We have got good leaders. They have no history of corruption. They are not tainted. They are not tribal. They have no beef with anybody. They are not vengeful. What a resource.
Je, do you support Rigathi Gachagua kuweza kumsupport Edwin Sifuna ama Edwin Sifuna aweze kukuwa deputy president? Weka maoni yako kwa comment section. Unataka Edwin Sifuna kuwe president ama unataka kuwe deputy president of a certain president mwenye ataweza kusimamishwa na United Opposition na Linda Mwananchi? So Edwin Sifuna walipokutana tena na hao akina Matiang'i, waliweza kusema wakitoka hapo wanaenda kwa Kalonzo, from there waende kwa Gachagua. So ukiangalia hao viongozi wote vile wanaweza kutembeleana na kuongea, wanasikizana. Mimi najua vizuri kama wataweza kuketi vizuri na waweze kusikizana, Ruto ni one term na hataweza kurudi mara ya pili. So Sifuna ameweza kutoa mwelekeo wake akasema ya kwamba atasikizana na viongozi wote, apewe president, apewe deputy, ama apewe anything ama asipewe. Yeye kazi yake ni kuweza kumuondoa William Samoei Ruto kwenye kiti, bora yake asikuwe president, sababu wanasema ya kwamba nchi ya Kenya imeweza kuingia katika mikono mibaya ambapo wananchi wameweza kuteswa, nchi imeelekea mahali pabaya, kila mtu ameangamia na kila mtu anateseka na hii serikali. So Rigathi Gachagua jioni alisema mmoja wa kusapoti ni Edwin Sifuna na mwingine wakiwa wanasaidiana na wengine, tuseme hata ni vijana wa kutoka Mount Kenya kama akina Methu na akina Wadang'wa ambao ni masenators wenye wanasupport na wenye wanajua hii dunia yetu ya Kenya ama nchi yetu ya Kenya inataka nini. Tumeweza kuona pia kuna huyu mwanamke ama huyu msichana, huyu dada wa Jubilee anaitwa nani? Huyu amekuwa secretary wa Jubilee. Huyu amekuwa secretary wa Jubilee, ameweza kwenda katika Linda Mwananchi, ameweza kuhama kutoka Jubilee akaingia Linda Mwananchi. Ni kwa sababu gani tunaona watu wengi wanaweza kuhama katika Jubilee na vyama vingine wakiingia Linda Mwananchi? Nini iko mzuri katika Linda Mwananchi? Pia mimi nikiwa hapa nasema mimi ndio Sifuna na mimi niko ndani ya Mwananchi, Linda Mwananchi by the way, hata huwa anachanga kwa Linda Mwananchi. So Wakenya, akina Sifuna wanahitaji mchango wenu, mkaweze pia kuwachangia ili waweze kuenda Kenya yote. So wanakimbia hapo kwa nini? Wameweza kuona Linda Mwananchi ndio iko na wave, ndio iko na msimamo wenye Wakenya wanakubali. Ukiangalia sasa hivi Wakenya wamechoka na uongozi wa kunyanyaswa, wamechoka na uongozi mbaya. Wanasema kwa sasa wanaweza kumfadhili mmoja candidate wao, then wamsimamishe kama president. Wakati atakuwa anakosea akiwa rais, wakuwe na wakaweze kukua wanamuuliza maswali, and itakuwa simple kuuliza maswali, wanamuuliza, "Tulikuchangia ukaweza kusimama rais, umetufanyia nini? Hiki ndicho umeweza kutufanyia?" So wananchi wamepanga kumchangia Edwin Sifuna aweze kusimama urais yeye binafsi, ili ikifika 20 that something wamuulize, "Tulikupea miaka 5, umetufanyia nini?" Kama atakuwa amefanya kitu, waweze tena kumrudisha. Kama atakuwa amefanya kitu, then wananchi watakuwa wanamuuliza swali na waweze pia kumfanya pia yeye one term. Kwa hivyo mwananchi ama msikizaji wangu wa siku ya leo, unakubaliana na Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka na hao wengine wote wa opposition kuungana na kumtoa mmoja wao akiwa president, sana sana Edwin Sifuna? Wewe unaweza kunitazama sasa hivi. Do you believe that Edwin Sifuna, if is given the chance, can deliver the Kenya to a good performing country? Itaweza kupelekwa kama ile Rais William Ruto anasema ataweza kutufikisha Singapore? Ama unajua, nimekuja kuona hii Kenya watu wengi hatuaminiani na uongozi. Watu wanasema hata akikuja rais mgani, nobody can do. Wamesema hakuna, wale wengi wameruhusu huku wanasema hata akikuja mzuri namna gani, hii nchi yetu imeweza kuharibiwa, hawezi rudisha Kenya yetu mahali ilikuwa wakati wa Kibaki. Je, ni ukweli ama nchi yetu haina pesa ili tusiweze kuirudisha pale? Msikilizaji, tunapoendelea hivyo na tukifika mwisho wa hii habari, nakuomba ukaweze kusubscribe, weza kulike na pia weza kucomment. Ni asante mtazamaji na msikilizaji wa siku ya leo, na kusema ni asante kwa kuweza kutuunga mkono, na ni asante kwa like yako, ni asante kwa subscribe yako na kuweza kutufuatilia na kutuaminia katika hii safari. Asante katika People News Kenya.